Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue ya kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, abonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, unafahamu kuhusiana na mabingwa wa kihistoria Return of Champion umeweza kushuhudia sasa hivi kwenye upande wa ligi kuu Tanzania bara wakiendelea kuweza kung'ara, ukiweza kushuhudia maboresho ya kikosi cha klabu ya Young African yalivyoweza kufanyika msimu uliopita yamekuja kuweza kuongeza tija, ukiweza kushuhudia kwenye mchezo wa ligi kuu Tanzania bara, mchezo wa dabi ya Kariakoo, mchezo wa mwisho ambao walikuwa wameweza kucheza klabu ya Young African, ukiweza kushuhudia ubora mkubwa wa wachezaji wao na pia benchi la ufundi chini ya kocha mkuu Nasreddine Nabi, umeweza kushuhudia wakiweza kucheza soka safi kweli kweli na kuweza kuwamiliki watani, ijapokuwa mchezo uliweza kumalizika kwa sare ya 0-0 na kuweza kugawana pointi moja. Yanga anaendelea kuweza kubaki kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara akiwa nafasi ya kwanza na alama zake 20 akimpita hapa nazungumzia wekundu wa Msimbazi kwa tofauti ya alama 2 kwenye msimamo huo. Kwa hiyo baada ya mchezo huo wa ligi kuu Tanzania bara, Yanga sasa hivi ameelekea kwenye mchezo wa kombe la Azam Sports Federation Cup, kombe la FA. Unakumbuka msimu uliopita Yanga aliweza kupoteza kwa bao 1-0 mbele ya mtani wake kule Kigoma. Bao pekee la Tadeo Lwanga likaweza kuwafanya wekundu wa Msimbazi kuweza kuondoka na kombe la FA kule Kigoma. Kwa hiyo msimu huu Yanga anakuambia kwamba wana jambo lao na wanalitaka hilo kombe, pia na kombe la ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo leo hii wanaingia uwanjani dhidi ya IHEFU, mchezo utakaoenda kupigwa kwenye dimba la Benjamin William Mkapa, ukiweza kushuhudia Yanga wakienda kutafuta karata yao nyingine kwenye pande za kombe la FA. Sasa unaambiwa kwamba kuna taarifa ambazo zimetoka rasmi kabisa kuhusiana na kwamba kuna nyota ambao watakosekana kwenye mchezo huu na kila mmoja ana sababu zake ambazo zimemfanya aweze kukosa mchezo huu. Kwa hiyo mimi nikaona nikusogezee taarifa hii hapa hapa Winner Media uweze kujua nyota gani ambao hawatatokea kwenye mchezo huo dhidi ya IHEFU. Mtu wa kwanza kabisa ni Fiston Mayele anakosekana katika mchezo huu wa Azam Sports Federation Cup kwa sababu unaambiwa Mwalimu Nabi ameamua kuweza kumpumzisha kwa shughuli ambayo aliweza kuipiga pale kwa Mkapa. Anahitaji kuweza kupatia mapumziko kwa sababu kuna michezo mingine ya ligi kuu Tanzania bara inakuja, kwa hiyo watahitaji huduma yake. Kwa hiyo ndio maana akasema kwa mchezo huu mdogo basi awape nafasi watu wengine. Mtu mwingine ambaye anakosekana katika mchezo huu pia ni Djigui Diarra, golikipa namba 1 kabisa wa klabu ya Young African, wengi wanapenda kumuita screen protector. Pia na yeye anakosa mchezo huu kwa sababu unaambiwa kwamba na yeye pia ameweza kupewa mapumziko ya kuweza kutulia kuanza kuangalia namna ambavyo labda golikipa namba 2 ana kitu gani, kwa sababu hujaweza kushuhudia kwenye upande wa ligi kuu Tanzania bara akiweza kucheza huyo golikipa mwingine. Kwa hiyo anachukua nafasi ya Djigui Diarra, huku Khalid Aucho pia naye amepewa mapumziko ya kuweza kutulia kwa sababu shughuli ambayo aliweza kuwagaia pale wekundu wa Msimbazi kwa Mkapa, basi anahitaji mapumziko. Pia kuna Yannick Bangala na yeye pia anakosekana katika mchezo huu. Pia kuna Shomari Kibwana, beki namba 3 muhimu kabisa, na yeye anakosekana katika mchezo huu. Djuma Shaban pia naye anakosekana. Faisal Mtoto na yeye pia anakosekana na yeye amepewa mapumziko. Mtu mwingine ambaye anakosekana ni Ramazani Kabwili, Zamani Kabwili. Unaambiwa kwamba Yanga wameweza kumsimamisha japokuwa hawajaweza kutoa taarifa ni kipi ambacho kinamfanya mpaka Sasa hivi asionekane ndani ya viunga vya klabu ya Young African. Pia mtu mwingine unazungumzia Nchimbi. Nchimbi pia inahusishwa kama mkataba wake ndio unaelekea ukingoni kweli kweli, kwa hiyo yeye pia anakosekana katika mchezo huu, huku mtu mwingine atakayemkosa hapo anazungumzia Yacouba Songne. Yacouba Songne pia anakosekana katika mchezo huu baada ya kuweza kupata majeraha na kupeleka kule nchini Tunisia kwa ajili ya matibabu zaidi. Kwa hiyo hii ndio orodha ya nyota ambao hawatakuwepo katika mchezo dhidi ya IHEFU na Yanga. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.